Very good, very good, very good. Hello Patrick, habari yako? Ledama, Soba, how are you? Salama kabisa. Wanandanyi, habari? Morning, how are you? Good morning. How are you, ma'am? Hello, ma'am. Habari yako?
Yeah, we are going to see.
Habari yo.
Yes. Hapa ndio kwake.
Governor, habari yako? Habari ya Bomet? Chamgei, how are you? Habari yako ndugu?
Salama sana.
Very good. Salama kabisa. How are you, Gabriel? You're well? Very good. Lea, habari yako? Very good. Bwana Koriri, jambo? John, how are you? Timo, how are you? Amos. Amos, Amos. How are you, my dear? I know Lydia. I know Lydia. Asante. Hello, how are you? Habari yako ndugu? Again.
Makofi ya kumkaribisha rais. Karibu.
Na Mheshimiwa Rais, tangu tukupate kama rais wa taifa, umeweka Wamasai kipaumbele kwa sababu umeturudishia Amboseli, kwa sababu umerudisha ile swali nyeti ya Mau ambao watu wengine walikuwa wanafanyia siasa na inafanyiwa fencing. Mheshimiwa Rais, umetupatia Baringo, watu wetu wa Baringo wako na sub county for the first time. Mheshimiwa Rais, ile culture wa Masai ambayo tunaendanga kila every year, Mheshimiwa Rais umekuwa ukikuja. And Mheshimiwa Rais, malami zimetanda Narok. Kwanza nakushukuru kama Narok East, kuna lami ambao umetuwekea Suswa na Regiangare, Oltepesi, Lelongo, Rkaragarian mpaka na Regiangare 38 kilometers. Mheshimiwa Rais, we don't take those things for granted. Mheshimiwa Rais, umetuwekea bridges across Narok East. Mheshimiwa Rais, ukiwa hapo tu, watu wa Masai for the first time in history, mtu ambao anaongoza public service kama chair ni kutoka Masaini. We have an ambassador ambaye ametoka juzi hapa. And Mheshimiwa Rais, tunasema asante na tunasema two term kwa rais wetu wa taifa. Tunasema two term, si tuseme two term? Tuseme two term. Rais ni two term. Rais ni two term, asa si term.
Na Mheshimiwa Rais, unakumbuka miaka michache iliyopita wakati Phase 2A ilijengwa ikafika hapa Suswa pale karibu duka moja, Wakenya wengi walisema ile reli imejengwa ikawa a railway to nowhere, lakini kufuatia wewe kushika serikali ukatuambia uchumi ikiwa bora na ukiweza kurekebisha mashida ambayo ilikuwapo ya uchumi, the railway to nowhere will get somewhere. I thank you, Your Excellency, because today we are here to witness the railway to nowhere now getting somewhere. And it's not just going somewhere, it is completing the connectivity of this railway to be able to offer value not just to the people of Narok County and the hinterland of the greater western part of our country, but also the East African region as a whole. Hii reli, Mheshimiwa Rais, haitasaidia tu hawa wakazi wa Narok County, itasaidia wakazi wa Bomet, wa Kericho, Kisumu, all the way kwenda Western na kusaidia mpaka majirani zetu nchi za Uganda and the other landlocked countries in the Greater Lakes region. Kwa hivyo hii reli ni infrastructure muhimu sana, sio tu kwa uchumi wetu, lakini kwa uchumi wa eneo letu la Afrika Mashariki. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais, sababu miaka 3 iliyopita wakati uliambia Wakenya ya kuwa uko tayari na uko na mpangilio wa kazi, sio tu wa kuinua uchumi wetu mahali ulikuwa umezorota, lakini pia kuweza kukamilisha miundo msingi nyingi ambayo ilikuwa imekwama kama hii reli na barabara ambazo mwaka mmoja uliopita umeanza ujenzi wa barabara ambazo zilikwama zingine miaka 5, miaka 6 iliyopita.
Kama wakaaji wa Narok, this is a big game changer katika economy ya Narok mpaka Kisumu. SGR Wamasai atakuwa anapeleka ng'ombe zao kutoka hapa, wengine watasafirisha nyama, wengine watasafirisha ng'ombe ama wanyama mpaka port ya Mombasa. Hiyo ni game changer kubwa sana. Hii tulikuwa tunasikia SGR itakuja, wengine wanasema itakuwa reality, sijui leo watasema nini wakiona SGR ukianzisha. Tunasema kama wakaaji wa Narok, asante sana. Maneno ya mabarabara, ile barabara kutoka Naikara, kutoka Ngoswani kwenda Naikara tayari imefika kilomita 15 na contractor anafanya kazi mzuri. Hii ya Lulunga kutoka Lulunga kwenda Sogo imeenda kilomita 15, kama sio mvua ingekuwa imekaribia kumalizika. Maneno ya housing. Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia Wakenya wakupigii kura 2027 bure. 2022 ulipata kura, hawakujua utakuja kuwafanyia nini. 2027 Wakenya hawezi kukupigia kura bure. Wameona maneno ya maendeleo, maneno ya airport, maneno ya SHA. Nikiguzia maneno ya SHA, kuna mzee mmoja anatoka huko wa Munyoro, anakuja kutuambia SHA haifanyi, maneno ya harambee ya hospitali imeisha. Nyeri mwenyewe, kaunti ya Nyeri ndio the leading kwa register ya SHA. Kama SHA haifanyi, kwa nini Nyeri inaongoza Kenya mzima kwa registration ya members ya SHA? Maneno ingine, hospitali. Hii hospitali ya Narok imeendelea karibu imalizwa na military. Tunasema asante. Sogo tunasema asante. Maneno ya appointment, CS, PS, commissioners, chairman, ambassadors, tunakushukuru na tunakupigia salute.
Kwa ukweli, mimi niliangalia roho yako, na mimi ni kiongozi wa miaka, nikaangalia roho yako na nikaona tu kuna nafasi ndani ya roho yako. Na nataka kusema leo asanti. Hata leo atanisamehe, hakuna kitu ya kuomba. Mimi naona dakika hii tuko Singapore. Tuko Singapore. Mimi singojei Singapore hiyo ingine, kwa sababu hii reli ilikuwa imewekwa na ikaenda Naivasha, na tuka lose hope kwamba itapita hapa. Leo hii wewe ndio umeilete, na ni kwa sababu hiyo mimi nasema asanti, asanti, na Mungu akubariki. Na safari hii Narok North tutatembea na wewe. Kama tuko na mashida, mimi nitakuona baadaye, lakini leo nasema tu asanti kwa kufika hapa. Sisi wana North tuko na kiwanja ndege hapa, hiyo ni jambo ya kusema asanti. Sisi wana North tuko na masoko, kuna soko ya Uasin inaendelea. Sisi Narok North hatuna TVET ingine. Wewe ndio uliniambia enda tafuta nafasi, na TVET inaendelea Murwa, hakuna ingine, ni hiyo yako tu. Soko ya hapa town inaendelea, soko ya Oljoro inaendelea, barabara yetu ya Mau Enengetia Pusimoru ile ulisema tutakuja kulaunch na wewe, hiyo ndio nakukumbusha. Na tuliongea na waziri na ako hapa na akaniambia wiki 2 ndio inabaki. Kwa hivyo leo mimi sina kelele, Najua kuna mambo mingi sana. Nasema asanti na Mungu akubariki. Loma asaenda suba.
Harambee! Harambee! Excellency William Samoei Ruto, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana. Your Excellency, sisi tuko hapa kukushukuru. Asante kwa sababu ya hii SGR ambayo ilikuwa imekwama kule Murutoto, na siku ya leo Your Excellency umekuamua kwa sababu serikali yako ni kusema na kutenda. Your Excellency, sisi tuliposema mambo ni two term, sababu yetu ni kwa sababu wewe ulipoingia, siku uliposhika Biblia, Your Excellency ulisema there is a God in heaven. Na kusema kweli tumeona huyo Mungu kwa sababu kazi inaendelea vizuri, ajenda zote ambayo ulikuwa umeweka katika taifa letu la Kenya unaendeleza, na hawa wananchi si wajinga. Hawa wananchi wamesema, Your Excellency, kwa sababu ndio hii SGR, tunataka kuomba contractor aweze kuajiri hawa vijana ili vijana wetu waweze kufanya kazi katika hii SGR. Tunaomba Your Excellency, contractor pia local materials ambazo zinahitajika, wakina mama, wazee, vijana waweze kusupply ili uchumi wa Narok County iweze kuendelea vizuri. Mwisho, Your Excellency, mimi kama mama county nataka kukushukuru kwa sababu tunapokaa hapa Sigina ni hub, Your Excellency, ambaye ni ya ushanga ya kina mama inaendelea na ulitu promise na inaendelea kumalizika. Walimu katika Narok County, unapoajiri walimu 100,000 in Kenya, Your Excellency, in Narok County walimu over 5,000 wameajiriwa tangu ulipochukua usukani. Your Excellency, mimi ni mwalimu 001 na kushukuru kwa sababu ya infrastructure ya mashule, madarasa ambayo imejengwa, umefanya kazi na ndiposa tunasema wewe ni two term na hatuwezi kubargain. Tunaachana na mashaitani, watu ambao hawajali kazi ambayo inafanyika. Two term ya rais wetu, two term, two term. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, asante sana kwa sababu ya reli, asante sana kwa sababu ya Narok International Airport, asante sana kwa sababu ya mabarabara ya lami umetuwekea. Hii reli itatuwezesha kuweka ngano, mahindi, viazi kupeleka Mombasa, na kama bei iko kidogo tutapeleka ng'ambo. Kwa hivyo tunasema asante, Wamaasai wenzetu watakuwa exporters, watakuwa wanapeleka vitu ng'ambo. Your Excellency, mimea ya mashamba, ngano, mahindi, bali itafika hapa kwa Standard Gauge Railway tukiwa na mabarabara mzuri huko mashinani. Your Excellency, saa hizi mabarabara they are totally impassable. Tunakuomba kabisa tuweze kuweka maram ambao inastahili. Saa zingine tunaweka maram ambao gari ikipitia inatoka fumbi, na hiyo maram fake ndio inaenda. Tuweke maram ambao haiwezi enda na fumbi.
Hii maneno tumefanya hapo ya SGR ni kama ni vile tu labda hatuifahamu mzuri. This is a transformative project ambayo itabadilisha maisha ya watu wa Narok na Kenya kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, the vision of going to Singapore is no longer just a plan. It is not just a kitu ya kuzungumzia. It is a reality before our own eyes. Mambo ya Singapore hapa SGR, tunapanga mambo ya airport, tunapanga mambo ya affordable housing, tunapanga mambo ya healthcare kwa wananchi wetu. We are truly confirming today again here that the dream of Singapore is a reality in our own eyes as Kenyans. Karibu, asante sana Mheshimiwa Rais, tunasema hongera, Wakenya watakupatia another term ili kuendeleza maendeleo ya Wakenya hawa.
And Your Excellency, mimi nataka nikushukuru, najua leo sio siku ya siasa, sababu umekuwa ukisema uko na mpango wa kazi, uko na sera na uko na ajenda ambayo unaendesha ya kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Wale wengine umeambiwa watafute sera, wameshindwa kutafuta sera.
Wakaingia kwa siasa ya matusi, na nimesikia yale Mheshimiwa Kitilai amesema hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie. Hao utuachie. Hao Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya. Nilisikia mwingine, sio msichana mmoja ameua, wasichana ni wawili, anasemekana ameua. Na hao ndio watu sasa wanaleta matusi. Na nashangaa Mheshimiwa Rais, najua Jumapili itakuja na sisi wote wa Kristo tutaenda makanisani, na najua hata viongozi wetu wa dini wataingia kwa hii utaratibu ya kutusomea. Lakini haiwezi kuwa Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Heshima ni njia mbili, uniheshimu ni kuheshimu wewe. Lakini huwezi sema sababu naona wengi wameingia kwa utaratibu ya kukosoa, sababu umeambia watu ukweli. Wewe umeitwa mwizi, umeitwa majina, hakuna jina, hakuna matusi hujaitwa. Sijaona civil society wakisimama kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Hata kama humheshimu William Ruto, heshimu ofisi ya rais. Lakini sasa naona civil society wameamka, najua watu wa kanisa wataamka, na wengine wengi wataamka. I want to say, if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Na najua Mheshimiwa Rais, wewe ukiongea wanasikiza. Sasa tunataka tuwaambie, wewe hautawaongelesha. Sisi ndio tutawaambia wale ambao wamekula mali ya umma wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama si mulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Si mulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa wanatupa watu kwa River Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, ndizo William Ruto anaendesha zikamilike, ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, mliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza. Sababu hakuna Mkenya, and I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it. Time will come. Na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa. Wakati unakuja, Mheshimiwa Rais, wacha nikomee hapo, lakini hawa watu hao naomba tu Mheshimiwa Rais utuachie. Tutasukumana nao, huyu Ledama na hii rungu yake atasukumana na wao.
Kwa hivyo Mheshimiwa Ledama, endelea na kazi yako.
The railway network is not only a transport tool, but an economic tool to be able to uplift our people from poverty. Tukiangalia katika historia ya Kenya, the railway which was connecting Kenya and Uganda was called the Lunatic Express. Hiyo ilikuwa inashughulikia haja za wabeberu. It was for the colonial masters to extend their interest all the way to Uganda. And then post-independent, kwa sababu ya lack of priorities, sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambayo umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa Wakenya hawa watatoka katika poverty. Na ndio juzi tulikuwa tumezungumza tukasema ile railway ambayo imekuja Narok, mimi naona kila siku Tuesday, Wednesday, Saturday magari mingi inakuja kutoka Nairobi kununua mbuzi, kununua ng'ombe, alafu inawekwa kwa malori inaenda inakwama escarpment kwa masaa 8. Kuanzia sasa hiyo haitaifanyika tena. Sisi kama Wamasai tutachukua ng'ombe zetu tuzipeleke kwa market ili tuweze kutoka kwa umaskini. Narok County is a leading county in wheat production. Hiyo ngano huwa inanunuliwa na watu kutoka Mombasa, wanajiita Mombasa Millers. Sasa sisi ndio tutakuwa tukichukua hiyo ngano kutoka hapa kupeleka mpaka Mombasa ili tuweze ku increase the value na wakulima wetu wapate pesa. Ile jambo ambaye ningeomba na yeye utazungumza na agriculture minister ni tuweze ku implement ile sheria ya kuhakikisha kwamba tuko na stores mzuri za kuweza kuweka hiyo chakula ili iweze kuondoka. Zile stations pia ambazo zinafunguliwa tumekubaliana, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umehakikisha kwamba they'll be strategic, hazitakuwa tu kila mahali. Mimi ni mtu ambaye nimefurahi sana kwa sababu ya economy, na hiyo ndio itatusaidia. Nikizungumza jambo moja tu la siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba, wewe tuachie hii watu, tufundishe hao adabu. Mimi hata sasa sitakuwa nikibeba rungu moja, nitabeba rungu mbili. Ndiye akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know they are thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida, kwa sababu alikuwa anataka ile pesa ya drop calls. We know that. Na hiyo ilikuwa yote nothing but thuggery and theft. You know, Your Excellency, you are above these people completely. Na najua kweli ni ile utu, saa zingine unakasirika sana, lakini wachia wale watu ambayo watakasirika na wamalize, kwa sababu ile development sisi tunaletewa hapa ni kitu ambayo Your Excellency umefanya. Mimi nilikuwa ODM sana na mimi ni mtu wa ODM, lakini tumeshikana katika broad base tuhakikishe ya kwamba tumetoa watu wetu kwa poverty. Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express. Hautaona sisi tukisema tuko na shida, serikali isaidia. Wewe kama president umetutengenezea njia. Kama ni development, wewe zungumzia development throughout. You are doing a very good job. Hii maneno ingine hii ya street, wachia wale watu wameishi street vizuri, ndio tuoneshe hii watu street inakuanga namna gani. Because we cannot allow people to bring divisive politics in this country. We are at a time when we are developing as a nation, and that is what we want.
Watu wanasema tu two term. Sisi kama kaunti ya Narok tunasema two term for three reasons, Your Excellency. Na ni vizuri watu wangu wasikie kwa nini kila, kila mara naambia nyinyi watu ya Narok, William Ruto tutaongezea mwaka ingine 5 amalize mwaka yake. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi tumemaliza, imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Your Excellency, hii ingine ya Ololulunga, from Ololulunga inaenda mpaka Melelo mpaka Sogoo. Your Excellency, hiyo pia imefika 15 kilometers. Ndio tunasema two term. Your Excellency, hapa Narok unajua tulikuwa tumeanzisha Masai Mara International Airport.
Ili wale wazungu, wale wageni ambayo wanaendanga Masai Mara, badala ya kwenda tena Masai Mara, ambaye kutoka kwenda Nairobi waende Mombasa, watakuwa na international airport hapa Narok. Your Excellency, tunataka kukushukuru. Saa hizi I want to confirm to you, saa hizi ni 40%. Your Excellency, mambo ya kina mama, kwa sababu tunasikia tu watu wanasema mlidanganya wakina mama wa mama mboga. Hatukuwadanganya. Your Excellency, unakumbuka hapa Narok umenipea 14 ESP market. ESP market kutoka pale Suswa, Ndulele, hiyo tulifungua na wewe juzi. Tulitoa kina mama wetu kutoka zile jandurura ambayo walikuwa wanajifunika wakati ya mvua na wakati ya jua. Sasa wameingia ndani ya ESP market na wanauza vifaa vyao vizuri bila kunyeshewa. Your Excellency, kuna Uhuru Market hapa town ya Narok. Iko pia karibu ikamilike. Kuna hizi zingine zote ya Ololulunga, ya Mogo, ya pande ya Emurua Dikirr, Kilgoris, mambo ya housing pale Kilgoris inaendelea. Your Excellency, ile kitu mimi inanistusha leo, hati wewe uko kwa hii kijiji yetu hapa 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 Naiswea ama hapa Narok, ambayo Ngareta Ward ati tunazindua ile reli ambayo tulikuwa tumeambiwa imekuja imefika pahali imesimama huko. Leo una connect kutoka pale Suswa ije ipitie Narok North, ipitie Narok West, ipitie iende mpaka Bomet. Your Excellency, sisi watu ya Narok tunasema two term. Ore oltung'ani banelo lera tenkeene.
中肯两国传统友谊深厚，合作成果丰硕。2025年4月24日，习近平主席同鲁托总统会谈时，明确打造两国中非命运共同体，引导中非关系和全球南方团结合作。鲁托总统高度评价“一带一路”，我们愿同中方携手，共同加强贸易、投资、基础设施领域的全面合作。
Last year, Your Excellency President William Samoei Ruto visited China through the invitation of President Xi Jinping, and you had a successful state visit. Today, we're here to implement the tangible outcomes from your bilateral high-level engagements, one of them being the extension of the standard gauge railway.
在两国领导人的战略引领下，中肯在基础设施、经贸合作、人文交流取得了一系列成果，包括“一带一路”倡议下的重要的旗舰项目，已经成为推动区域互联互通和经济发展的重要引擎。
We also want to talk about the One Belt and Road Initiative, which the Standard Gauge Railway is founded upon. And this also has ensured China-Africa community to deepen its partnership and friendship ties.
自孟内铁路和内马一期运营以来，铁路在促进人员往来、降低物流成本、带动沿线经济发展方面发挥重要作用。内马二期的启动将进一步完善 SGR 走廊建设，推动形成连接蒙巴萨港与东非内陆市场的重要经济通道和走廊，一定会推动东非一体化的进展。
Since the SGR Phase 1 and Phase 2 were put into operations, we have noted the great movement of people, but most importantly, the logistics hubs that have been able to grow along the corridor will be witnessed today in stimulating economic growth along the corridor. And today's launch of SGR Phase 2B will also further improve the development of our standard gauge railway from coast to coast, and also including the port of Mombasa. We will be able to grow the port together with this initiative.
中国交建是全球领先的基础设施综合服务商，是国际化的跨国公司，连续19年位居112国际承包商亚洲第一名，中国第一名。而且，中国交建长期深度参与肯尼亚基础设施建设，在港口、公路、铁路、城市、水领域开展了一系列的合作。我们发挥了在大型基础设施的规划、设计、建设和管理的全链条优势。我们高标准、高质量、高效率的完成内马二铁路二期建设。同时，我们要持续深化本体化的合作，加强技术培训，创造更多的就业机会，全面助推肯尼亚经济社会发展和就业。
China Communications Construction Company is a world-leading integrated infrastructure service provider and has ranked the first among Asian and Chinese companies, especially on ENR's top international contractors list for 19 consecutive years. And today, we want to share that CCCC has long been deeply involved in Kenya's infrastructure development for many years. And today, we showcase our great partnership with this great country of Kenya. And we want to share the strengths of CCC to ensure SGR sees not only the border, but beyond that. We will give full play our commitment and service delivery on time and quality for this project.
The Naivasha Kisumu Malaba SGR will extend modern railway infrastructure to Kisumu on the shores of Lake Victoria and onward to Malaba at the Kenya-Uganda border. This extension will complete a vital segment of the Northern Corridor and significantly enhance regional connectivity. Once completed, the corridor is expected to more than double the rail cargo evacuation from the port of Mombasa, increasing rail share from the current 30% and strengthening trade flows between the port and the Great Lake region. At Kenya Railways, this development aligns closely with our strategic plan, which focuses on expanding rail infrastructure, improving operational efficiency, and integrating rail with other transport modes to support national development. Beyond the SGR expansion, Kenya Railways continues to implement several other initiatives aimed at strengthening the rail sector for the benefit of the country. We are investing in the revitalization of the meter gauge railway network, which continues to serve key industrial areas and regional freight routes. We are also expanding commuter rail services within the Nairobi metropolitan area to provide affordable, reliable, and environmentally friendly transport for thousands of daily commuters. In addition, Kenya Railways is developing inland logistic hubs and freight facilities, which will play an even greater role in facilitating seamless cargo transfer between different railway systems and supporting cross-border trade. These efforts provide a long-term blueprint for an integrated rail network linking our major economic zones while strengthening connections with neighboring countries across East Africa. This milestone makes another important step in Kenya's railways journey to transform the rail sector and strengthen our country's position as the region's logistic and trade gateway. Railways have played a defining role in Kenya's economic development for over a century. It opened up the interior, connected markets, and supported the movement of goods and people across the country. Today, as our economy grows and regional trade expands, the importance of an efficient, modern rail system has never been greater. The operation of Mombasa and Naivasha SGR corridor has already demonstrated the immense value of modern rail infrastructure. Since its commissioning in 2017, the SGR has transported over 17 million passengers, offering Kenya a safe, reliable, and comfortable mode of travel between Mombasa and Nairobi. Passengers' demand has continued to grow steadily, reflecting the confidence that the public has in rail transport. On the freight side, the railway has transported over 43 million tons of cargo from the port of Mombasa to inland destination. In 2025 alone, the railway moved more than 7.4 million tons of cargo, the highest annual performance since operations began. These achievements have brought significant benefits to the country. The SGR has improved the efficiency of cargo evacuation from the port of Mombasa, reduced congestion on our highways, lowered transport costs for businesses, and enhanced the safety and reliability of cargo movement across the corridor.
Today is an historic day here in Narok County.
The routing and construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks, commercial and logistic hubs, and will really bring rapid development to this county of Narok. We will see job creation, job employment during construction. We will see the GDP from construction going up as we consume the products from the county of Narok. We will expedite movement of cattle, like Senator Ledama said, to market. Bidhaa zitafika kwa soko kwa urahisi na bei ya chini. Your Excellency, one more final thing I will say is when transportation is about 20%, 25% of the cost, basic unit cost of getting product to market, it makes our economy an uncompetitive cost destination for global firms to set up world manufacturing centers to be centers manufacturing for the world. Narok today will qualify to be amongst the low economic or low-cost countries, low-cost counties that global firms can set up base for manufacturing for the world. We can have industry in Narok today manufacturing for the world because the distance to market is almost been brought to zero. So we really want to congratulate Your Excellency for the firm challenge you have really taken to ensure that the railway to nowhere today is heading to Kisumu and subsequently to Malaba.
Mheshimiwa Rais, jana ama leo asubuhi nilifika kutoka Urusi saa 9 ya asubuhi. Ulikuwa umenituma kule kuzungumza kwa mambo mengine tofauti kuhusu Wakenya ambao wamepatikana kwa hali ya utata kule Urusi. Tumezungumza na Mheshimiwa Rais kupitia kwa heshima yako, serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Na kwa ndege ambayo nilikuja nayo, Mheshimiwa Rais, tumekuja na Mkenya mmoja ambaye ametoka katika hiyo frontline. Na huyo kijana ni kijana wa Narok, anaitwa Kelvin Ledama kutoka Kilgoris. Tulikuwa naye kwa ndege moja, amerudi. Na ombi langu kupitia kwako Rais ni kwamba Wakenya wachunge kabisa wasiingie kwa hali ya hatari, na ndio kwa sababu mradi kama huu ni wa maana sana, kwa sababu utachangia ajira hapa, utahakikisha biashara itanawiri na itahakikisha kwamba Wakenya watapata nafuu. Na kwa hivyo, my appeal is that let us work with the government ili vijana wetu wasiingie kwa shida wakati mwingine. Hii ni siku kubwa sana kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ulijitolea wakati ulikuwa unatafuta kura, ukatoa manifesto na ukaeleza vile unataka ubadilishe maisha na tena uimarishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Na project hii ambayo sasa inavuta reli kutoka Suswa iende hadi Kisumu na hatimaye kule Malaba ishikane na Uganda, ni mradi wa manufaa sana kwa wakaaji wa eneo hii ya East Africa. Mheshimiwa Rais, wewe pia ndio champion wa Africa Continental Free Trade Area kwa niaba ya African Union katika Afrika mzima. Na initiative hii Ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika, wewe hauzungumzi tu kwa hotuba, lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na huu ni mradi ambao ni wa gharama ya pesa nyingi sana, lakini mimi nataka niwaambie Wakenya, it shall pay off. It shall pay off. There shall be a maximum and beneficial return from this investment that the people of Kenya are making. Hii na vile vingine ambao unafanya, hii ni corridor moja muhimu. Na Mheshimiwa Rais, pia wewe unalenga ile corridor ya Lapsset, ile inachukua tena kutoka Lamu iende upande wa north, ishikanishe mpaka kule Lokichogio na ingie South Sudan. Hiyo tena ni corridor nyingine kubwa sana ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais inashughulika nayo ili uchumi na communication katika sehemu hii yote ibadilike. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana kwa niaba ya Wakenya.
Asanteni sana kwa ushirika wenu na umoja wenu. Nimeona hapa mbali na mashindano ya siasa, sisi zote tuko pamoja na tunatembea safari moja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, mipango yote ya serikali ambayo tunafanya, kaunti ya Narok itakuwa katikati ya mipango haya. Nimekwisha waeleza ya kwamba katika program yetu ya ujenzi wa mabarabara, hayo niliyosema, kati ya hizo barabara nyingi inaendelea katika taifa letu la Kenya, pia za Narok County zinaendelea. Mumesikia mbunge wenu wa hapa Bwana Aramat amesema tumekubaliana barabara ya kutoka Suswa kwenda Ngerienito mpaka ifike Nairake Ngare, hiyo kilomita 38. Sasa tuko na pesa yake, tutajenga hiyo barabara na tuweke lami. Vile vile barabara zile zingine zote hapa Narok tuko na barabara kilomita 210 mpya ambayo tunajenga, na tumekubaliana ya kwamba hizo barabara, Davis Chirchir yuko hapa, ameketi chini na viongozi wa hapa Narok, na tumekubaliana vile hiyo kazi itakavyoendelea. Mimi nilikuwa hapa kuanzisha airport yetu ya Masai Mara International Airport. Hiyo airport inaendelea kujengwa. Kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo airport itakuwa imekuwa tayari na watalii watajua ya kwamba hawatapoteza wakati wao kwenda kwa barabara kule, watakuwa wanakuja direct hapa Masai Mara, na tuweze pia kuwapanga vijana wa hapa na mambo ya ajira. Hii reli itatusaidia katika kusafirisha mali ambayo tuko nayo hapa Narok, kikiwemo kaunti zile zingine zote. Hapa tuko na ngano, hapa tuko na mahindi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na wanyama wetu, na tumekubaliana ya kwamba wanyama hawatasafiri tena tukikamilisha hii reli, hawatapoteza masaa mengi kutoka hapa kwa reli mpaka KMC itakuwa dakika 40 ama 50 ikizidi, nafikiri 45. So hiyo kazi itakuwa kazi ya kusafirisha kwa njia rahisi. Lakini meanwhile, wakati tunaendelea kungojea hii reli, kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kupanua barabara hiyo inakwamisha mizigo yenu hapa kwa escarpment. Mumesikia ya kwamba hiyo barabara sasa tutaiweka leni 4 kutoka kule Rironi mpaka ifike Naivasha. So hiyo msongamano ya hapo kwa escarpment kufikia mwaka ujao mwezi wa 6 itakuwa imeisha. Tutakuwa tunatembea vizuri, na vile vile mimi nawashauri ya kwamba Pia msiende kwa escarpment, mnaweza kupitia barabara hii ya Suswa muende Ngong. Mnaenda kutafuta nini kwa escarpment? From the outset, however, we were clear that for the SGR to unlock its full potential and economic value, it would have to extend beyond Narok, beyond this very place. A railway that terminates at Narok is, by definition, incomplete. This is because it does not reach the major production zones of Western Kenya. It does not connect with the lake transport ecosystem in Kisumu, and it does not capture the full volume of outbound freight that sustain modern rail economy in the East African region. At the same time, demand for efficient transport is rising rapidly. Transport cargo from the port of Mombasa reached 7.37 million tons in just 6 months of 2025, with nearly 70% of that cargo destined for Uganda. Yet today, cargo still takes up to 80 hours from Mombasa to Malaba and over 100 hours to Kampala. A slow transport corridor, ladies and gentlemen, inevitably loses business and weakens our competitiveness as a nation. It is this gap that makes the 262.3 kilometer Narok Kisumu section, Phase 2B of our SGR network, not just an extension, but a strategic economic intervention. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. This corridor holds immense economic potential. Western Kenya produces tea, maize, sugar, and rice, and supports a vibrant fishing sector in the Lake Victoria region, and also supplies critical inputs of agro-processing and industrialization. And I want to thank partners, friends, our houses in Parliament for enacting the National Infrastructure Fund that will now assist us mobilize domestic resources, create proper mechanisms for making sure that there are public-private partnerships, mobilizing resources from partners, from the private sector, from philanthropists, from pension funds, and many other places for us to undertake the transformation of our country and in our generation to move Kenya from what it is today to a first world country in this generation. I am very confident about the future of our nation. Ladies and gentlemen, there is a sound economic logic that underpins this project. First, it lowers the cost of transport across our economy. Every reduction in logistics costs translates into lower food prices, more affordable construction, and greater industrial competitiveness. Second, it will increase freight volumes and economic activity. By linking production zones directly to the railway network, we transform the SGR into a two-way economic system, moving not only imports inland, but also exports outward. That is how the railway secures its full economic value. Third, it will create jobs and enterprise opportunities during construction through logistics hubs and across agriculture, trade, and manufacturing. Fourth, It will decongest our roads. Each freight train removes hundreds of trucks from our highways, reducing accidents, lowering maintenance costs, and saving lives. Finally, it will position Kisumu and Kenya as a major logistics hub with rail, road, and lake transport integrated. Kisumu will become a center of distribution and trade, serving not only Kenya, but also the wider East African region. Ladies and gentlemen, we are fully conscious that this is a major investment. This project will require significant resources, running into billions of shillings, at a time when we are managing our debt prudently and consolidating our fiscal position. Let me confirm to the people of Kenya that we have thought through this project. We have thought through its financing. That is why this railway will be built for performance. It will be freight driven. It will be phased and demand driven. It will leverage innovative financing mechanisms, and it will be integrated with logistics hubs and multimodal transport systems. Ladies and gentlemen, today marks yet another consequential moment in the economic transformation of our republic. We gather here in Emutoto Village, Narok County, not only to break ground for the construction of a railway, but also to complete a national vision, a vision to connect Kenya more efficiently, to lower the cost of doing business, and to firmly position our country at the center of trade in the Great Lakes region and across the continent of Africa. For more than a century, beginning in the 1890s, our railway system, starting with the standard gauge, meter gauge line, has shaped the structure of our economy and that of our region. In 2014, together with my brother and friend, the fourth President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, we took a bold and historic step to modernize that legacy by building the standard gauge railway from Mombasa to Nairobi and later extending it to this very place. That decision is delivering results. Today, SGR freight operations generate more than 1.3 billion shillings every month. Passenger revenue has grown by about 40%, surpassing the 4 billion shilling mark annually. In December 2025 alone, passenger revenues reached 602 million Kenya shillings. These numbers are clear evidence of a modern railway that is working and delivering for our economy. By extending this railway to Kisumu and ultimately to Malaba, we are consolidating Kenya's role as the logistics backbone of East and Central Africa. That is why in Kisumu on Saturday, we will break ground on the 107 SGR Phase 2C section, linking the port city of Kisumu to the border town of Malaba through Busia in Busia County. When complete, this will establish a continuous artery of nearly 1,000 kilometers from Mombasa to Malaba, a corridor that will not only move goods, move people, but also secure Kenya's place at the center of Africa's continental trade. Ladies and gentlemen, this is, I repeat, a very consequential moment In the transport and logistics of our republic. I have said I remember like it was yesterday in 2014 when we began this journey of the SGR. It was as difficult then as it was along the way. But today we are proud of the progress and success that the SGR has begun. I remember very well the court cases. I remember very well the difficult decisions that we had to make at that time. I remember very well the challenges that were there. But today we celebrate the success of the SGR. I have no doubt in my mind that the decisions we make today will shape the destiny and future of our nation tomorrow. I want to thank the people of Narok County for being patient. I know it had been said by not Kenyans. Let me correct. I think somebody said many Kenyans. No, it was the naysayers who said it is a railway to nowhere. We are just confirming to them that we had a plan. It was never a road to nowhere. We were reorganizing ourselves. I am very proud today that in the last 3 years, we have consolidated and stabilized our economy, allowing us to now undertake these major infrastructure projects alongside all the other transformational projects that are going on in the Republic of Kenya. Nilikuwa hapa kwa maneno ya affordable housing, maneno ya hostels ya watoto wetu pamoja na masoko ya kina mama wetu. Hapa Narok tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 15 kujenga masoko, kujenga hostels, kujenga affordable housing. Inaendelea Kilgoris, inaendelea Emurua Dikirr, inaendelea Ololunga, inaendelea Narok, soko inaendelea kila sehemu. Hostels ya vijana wetu 5,000 hapa Narok tumeweka pesa 3.5 billion to build hostels for young people in our colleges and in our university to make sure that they have decent living conditions. Mimi nataka niwashukuru viongozi wote na vile vile waheshimiwa walisema tuongeze mambo ya stima. Mumesikia waziri wangu Opiyo Wandayi yuko hapa. Tumesema hapa Narok kwa sababu ni county expansive, mwaka huu tunatumia bilioni 3 kuunganisha manyumba 22,000 kwa huduma ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Mimi nataka pia niwashukuru kwa sababu kupitia kwa National Infrastructure Fund mumesema ya kwamba hatuna maji ya kutosha hapa Narok ya wananchi kunywa, ya mifugo yetu na hata ya irrigation. I now want to tell you, katika mpango yetu ambayo inaanza immediately, tuko na dam ya hapa Ololunga pale, tuko na dam hapa ya hapa Narok, na tuko na dam ya Narosura ambayo tumeweka katika mpango yetu. Huyu PS Korir anajua hiyo maneno, aanze kupanga ndio tuwe na maji ambayo itatusaidia katika kuendesha mambo ya kilimo na mambo yale mengine katika sehemu hii ya Narok. Our economy today is on sound footing. We have brought down inflation. We have brought down exchange rates. We have brought down interest rates. We have elevated and enhanced our foreign exchange reserves to the highest ever in the Republic of Kenya. Our credit rating is now better than it was 3 years ago. Because of a sound economy, that is why we can now undertake this most consequential infrastructure development of this railway and all the other transport and logistics infrastructure in the Republic of Kenya. As I talk to you today, We have 6,000 kilometers of tarmac going on in different parts of the Republic of Kenya. In the last 2 years, we have spent close to 200 billion shillings to make sure that all contractors that had left site 3-4 years ago are back to site. We have made sure that our education system is properly and efficiently funded. Today, we have more teachers hired, more classrooms built, and a functioning student-centered financing model for our universities and colleges. And today, our agriculture is also flourishing. Our tea farmers are earning more. Our coffee farmers are earning more. Our sugarcane farmers are earning more. Our milk farmers are doing well. Our wheat farmers as well. Because we have undertaken consequential transformation in our agricultural sector. As has been said by speakers here, we have also transformed our health delivery system. Today, health is no longer a preserve of those who can afford or those who have jobs or those who have payslips. Today, we have made health what the framers of the Constitution wanted it to be. Health to be a right for every citizen of the Republic of Kenya. And that is why universal health coverage is underway in every part of the Republic of Kenya. And today, many citizens registered, 30 million of them under SHA, so that we can properly fund, we can properly deliver health to the citizens of our nation. Ladies and gentlemen, we not only have a solid, demonstrable track record of the last 3 years, we have a clear, progressive plan for the future of our nation.